Na ndio maana unaona katika hospitali zetu kwamba kumekuwa na hiyo Linda Mama ambayo inamsimamia mama aweze kujifungua salama. Tunataka kufungia mtoto wako na gazeti, vitu kama haya.
Wake akuwe salama.
Ni mambo ambayo unafaa ujipange tokea kitambo. Ndio maana ile process inachukua miezi 9. Miezi 9 unafaa umejipanga mashuka. Watu wangu wa nguvu, nimerudi na content ingine moto. Make sure you have subscribed. Yena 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 yena, kwa heri tutaonana. Hapana, lakini mimi sijasema kwamba ati ni kwa heri tutaonana mazee. Nimerudi tena na content zingine mazee. So nimekuwa niko hapa na pale hivi na nimeamua kwamba leo at least we talk something. Watu wengi by the way wamekuwa wakiniuliza what is individual birth plan. Ukiangalia katika ile maternal booklet utapata kuna kitu inaitwa individual birth plan, na wamama wengi utapata kwamba wamekuwa hawaelewi kwamba what is individual birth plan. Unajua watu wengi wanasema kwamba mambo yote yani uweze kufaulu kesho lazima uyapange leo, na hiyo inazungumzia kuhusu safari ya kesho ambayo unaipanga leo. Na hii individual birth plan huwa iko na vitu tofauti ndani yake. Cha kwanza tunasemaga kwamba ni the means of transport. Lazima unajua kama wewe ni mama mjamzito kwamba ile wakati wako wa kujifungua unapofika, je, ni means gani utatumia kwenda hospitalini? Wajua wengi wamekuwa zile dakika za mwisho mwisho ndio wajaribu kutafuta sijui boda, sijui nifanye nini, na hayo ni mambo ambayo angejipanga huko kitambo zaidi. So means of transport lazima ujue utaenda na nini. Kama tuseme ni gari, utajua kwamba gari nani atakupeleka, uwe tayari ushamweka wazi kwamba uko karibu, ndio ikifika hiyo wakati kusikuwe na matatizo yote. Another thing ambayo iko katika hiyo individual plan, birth plan tunasemanga ni blood donor. Blood donor ni in case kukikuwa kuna ile severe bleeding after delivery, nani anaweza akakutolea damu? So you have to identify the blood donor ambaye anaweza akakutolea damu. Another thing tunasemanga ni money. Money. You have to save some money kwa sababu anything can happen after delivery. Kunaweza kuwa kunatakikana hii kitu na hii kitu na maybe wewe hauna pesa wakati ule, so you have to save for your time ikifika kuwe hakuna any problem. Another thing tunasema kwamba ni the necessity za mtoto. What are the necessity of the mtoto? Tule tunguo, unafaa at least kuwe na cotton. Kitu kingine unafaa at least kuwe na two pair of gloves, one pair of razor blade, vitu kama hizo ziwe pale ndani, kwa sababu you don't know labor, hawezi ukajua kwamba ita happen ukiwa wapi. Unajua sasa ukiwa umeziweka ndani ya mkoba mmoja ni kumaanisha kwamba hata inapotokea dharura ni unaenda tu unasema tu unapiga simu unasema mkoba wako uletwe na utakuwa uko na kila kitu. So make sure kwamba zile vitu ziko pale ndani, si dakika za mwisho mnaanza kuhanyahanya na mashuka. Na mashuka yanafaa kuanzia matatu kuendelea, sio kuja na shuka moja tu hilo ambalo umejifunga na unataka mtoto ashikwe nayo. Unajua watu wengi wamekuwa kime memes kwamba ati wanapoenda maternity ati sijui alienda akaambiwa kwamba oh, sijui unataka kufungia mtoto wako na gazeti. Lakini haya ni mambo ambayo unafaa ujipange tokea kitambo. Ndio maana ile process inachukua miezi 9. Miezi 9 unafaa umejipanga, mashuka nunua, ufue vizuri, uyaweke mahali vizuri, haya yanangojea wakati wake. Beseni nunua, hakikisha kwamba vitu viko tayari, viko tayari. So hayo ni baadhi ya mambo ambayo yako katika ile individual birth plan. So pale ndani yake watu tunaambia pia mama, watu tunamuadvise na some danger signs ambazo hazifai kuonekana during pregnant. One ni hiyo ambayo kutokwa na damu huko chini. Pili tunasemaga ni kuumwa sana na kichwa. Tatu tunasemaga ni kuumwa sana na tumbo. Nne tunasemaga ni kwamba unasikia mtoto wako hachezi, hiyo ni danger sign pia. Another thing ni pia maji ya nyumba ya mtoto, maji yanapomwagika unafaa ufike hospitalini. Na kile kitu watu wanajaribu kudiscourage ni kwamba hii mambo ya kukanda kando, sijui unaambiwa kwamba mtoto asijui azungushwe akae vizuri, hiyo inaweza ikakuleta katika matatizo mengine makubwa sana. Ndio naambia kwamba wamama kwamba ile mambo ya kitambo sasa yamepitwa na wakati. Ndio maana siku hizi unaona kwamba kuna ile inaitwa, unasikia kuna antenatal, unasikia kuna hiyo maternal, kumekuja paka na hizi Linda Mama ili kuboresha kwamba Ku make sure kwamba hakuna mama ambaye atakayeangamia anapoenda kujifungua mtoto. Na ndio maana unaona katika hospitali zetu kwamba kumekuwa na hiyo Linda Mama ambayo inamsimamia mama aweze kujifungua salama, mtoto wake akuwe salama, vitu kama hizo. So mimi nawasihi sana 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 sana, make sure bwana, msifungulie mambo ya nyumbani. Nyumbani si salama hata kidogo, lolote linaweza likatokea na likaleta janga kubwa. Wengi wengi hupoteza wapendwa wao, wengi hupoteza watoto. So let's make sure kwamba tuko sawa kabisa. Kwa hayo machache bwana, make sure bwana mmecomment, mmeshare everything bwana za my video bwana, subscribe bwana, mazee niko na content. Naona hii yangu nimeamua nifanye in Swahili ambapo kila even a common Kenyan can understand. Unajua zile zingine zimekuwa ni za uzunguni bwana. Eh? Like, comment and share bwana, support your Kenyan support mazee, uko Lamu, uko Mombasa, hii video ukiona make sure umelike, umecomment, umeshare. Bye.